Ashukuriwe Mungu. Leo ni siku ya Ijumaa tarehe 2 ya mwezi wa 9 mwaka 2016. Mimi naitwa Haris Kapiga, karibu sana katika Habari Clouds.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Rais Dr. John Pombe Magufuli amewasili kisiwani Pemba kwa ziara ya kikazi ya siku 2 visiwani Zanzibar. Tujiunge na Doto Bahem kwa taarifa zaidi.
Ni majira ya asubuhi kisiwani Pemba. Rais Dr. John Pombe Magufuli na mkewe Mama Janet Magufuli wanawasili katika uwanja wa ndege wa Pemba kwa kutumia ndege hii ya shirika la ndege Tanzania ATCL. Mara baada ya kuwasili katika uwanja huo, wakaelekea katika kijiji cha Wawi Bigilini kilichopo katika wilaya ya Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba, ambako amezuru kaburi la aliyekuwa makamu wa rais wa Tanzania marehemu Dr. Omar Ali Juma. Wakiwa kaburini hapo, Dr. Magufuli na mkewe Mama Janet Magufuli wameweka mashada maua katika kaburi la marehemu Dr. Omar Ali Juma na kushiriki dua kumwombea marehemu iliongozwa na viongozi wa madhehebu ya dini ya Kiislamu na Kikristo.
Ijalie kabri yake iwe na nuru ya Rabbi, msamehe madhambi zake ya Rabbil alamin, tusamehe na sisi ya Rabbi.
Tunamwombea na kumkumbuka mteule wako Dr. Omar Ali Juma, zidi kumjalia raha ya milele pamoja na wateule waliofariki dunia, kwa rehema yako wapate kustarehe katika amani.
Akizungumza mara baada ya dua, Rais Magufuli amesema anamkumbuka marehemu Dr. Omar Ali Juma kwa ukarimu wake, upendo, kutojikweza, kutobagua watu na kudumisha amani katika siku zote za maisha yake.
Sisi wote ni watoto wa Mola, ni watoto wa Mungu huyo huyo aliye mmoja. Tuendelee sisi wa Tanzania, Wapemba, Wazanzibari, Wanawete, Wanawami, Wawi, kusimama imara katika umoja wetu na kudumisha upendo kama ambavyo baba huyu aliyetangulia mbele ya haki alivyopenda tuishi.
Aidha, Rais Magufuli amewashukuru wanafamilia wa marehemu Dr. Omar Ali Juma kwa uvumilivu na ustahimilivu wao tangu walipoondokewa na mpendwa wao.
Serikali wilayani Kinondoni imeitaka mamlaka ya mapato Tanzania TRA mkoa wa kikodi Kinondoni kuhakikisha kwamba inakusanya kodi kwa wote wanaostahili kulipa kodi, huku akiwataka kutokuwavumilia wakwepa kodi wote. James Latu ametuandalia taarifa inayosomwa kwako na Godfrey Kusolwa.
Moja ya vitu ambavyo serikali ya awamu ya tano kupitia Rais Dr. John Pombe Magufuli amekuwa akiviwekea mkazo katika mikutano yake ni kuhimiza Watanzania kulipa kodi.
Ndugu zangu Watanzania, tujifunze kulipa kodi. Ukienda hotelini, omba risiti.
Hii leo mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ali Hapi amefanya ziara ya kushtukiza katika ofisi za mamlaka mapato Tanzania TRA Kinondoni kujionea tu utendaji kazi wa mamlaka hiyo, kisha kutoa maagizo yafuatayo.
Msimuogope mtu wala msimuonee aibu mtu. Ukiona mahali meneja umefika mahali unaona wanakusumbua sumbua, unahitaji vyombo vya ulinzi, niambie. Tutakusaidia ili mkakusanya kodi.
Aidha, Hapi ameitaka TRA kuanza kufanya mchakato wa ufuatiliaji wa taxi bubu ambazo zimeanza kushamiri jijini humo, huku wamiliki wake wakikwepa swala la kodi.
Kuna watu wanafanya biashara ya teksi hawalipi. Kuna bodaboda nyingi nyingine mmezisajili zaidi ya 500,000 miaka michache iliyopita, lakini zile zinazolipa kule mapato ni bodaboda ambazo hazizidi 10,000.
Meneja wa TRA Kinondoni Wallace Mkande ameelezea namna walivyojipanga kukusanya kodi ili kwenda sambamba na kasi ya Rais Magufuli.
Changamoto kwamba unaenda kumfanyia audit mlipa kodi unamkuta hayupo. Kwa kawaida tunampa taarifa mapema kwamba tutakuja tarehe fulani.
Ili kuiwezesha serikali kuwahudumia wananchi wake ipasavyo, kila mmoja analo jukumu kubwa la kuhakikisha analipa kodi.
Ziara za kusikiliza bwana ni nzuri sana. Kwa hiyo kama mtu akiwa anafanya kila ziara ya kustukiza kazini, nyumbani, inaongeza tija katika utendaji wa kazi. Serikali imewataka watumiaji wa mitandao kuhakikisha kwamba wanakuwa makini na utumiaji wa huduma hizo ili kujikinga na mashambulizi ya uhalifu wa kimtandao unaoikabili dunia kwa sasa. James Latu yeye ametuandalia taarifa inayosomwa kwako na Saleh Masud.
Ukuaji wa sekta ya mawasiliano ulimwenguni umekuja sambamba na changamoto zake, ikiwemo suala la uhalifu wa kimtandao. Katika juhudi za kukabiliana na changamoto hiyo, wadau wa masuala ya mtandao nchini kwa kushirikiana na Jumuiya ya Madola wamekutana jijini Dar es Salaam katika mkutano wa kujadili usalama katika mitandao. Profesa Faustin Kamuzora ni katibu mkuu Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, anabainisha mikakati ya serikali.
Tunashirikiana na wenzetu wa Commonwealth ambao hii ni mara ya pili wamekuja, tunashirikiana nao kutengeneza mpango mkakati wa usalama kwenye matumizi ya TEHAMA. Na sisi tumejipa muda kwamba mwezi wa 10 tutakuwa na angalau na rasimu ya huo mpango mkakati.
Aidha, Profesa Kamuzora akaeleza ukubwa wa tatizo ulivyo.
Sasa hivi mtu anaweza akakushambulia hata kama yuko nje ya nchi yako. Sasa kufanya hivyo tunahitaji kuwalinda Watanzania, tunahitaji kulinda taasisi zetu, kuhakikisha kwamba hakuna mtu mbaya ambaye anaweza akatushambulia.
Joshua Mwangasa ni mratibu msaidizi wa Jeshi la Polisi kitengo cha usalama wa mtandao, ambaye anawataka wananchi kutoa taarifa pindi wanapoona mambo yanakwenda ndivyo sivyo.
Haya makosa ni makosa kama makosa zamani, na taratibu za kuripoti makosa yanaeleweka kwamba unapopata taarifa au kosa lolote lazima uende kituo cha polisi, unaripoti pale, baadaye inafunguliwa file case.
Kliniki ya Trust Family inayojihusisha na huduma za uzazi wa mpango imekuja na mkakati mpya wa kuwawezesha wakunga walioko mijini na vijijini kutumia makonteina maalum kuwafikia katika maeneo waliopo. Taarifa ya Ntebashima Edward inasoma kwako na Tamimu Adamu.
Wakunga nchini wana nafasi kubwa ya kupunguza vifo vya mama na mtoto vitokanavyo na uzazi. Hata hivyo, tatizo kubwa kwao ni ukosefu wa vitendea kazi vya kutosha kuendesha huduma zao kwa ufanisi zaidi. Kwa kuliona hilo, kliniki ya Trust Family imekuja na mkakati wa kuwapatia wakunga makontena maalumu yenye vifaa kwa ajili ya kuendeshea shughuli zao.
Vitu viwili vikubwa ambavyo vimetufanya sisi tufikirie kutumia container. Cha kwanza ni kwamba hii tunajaribu business model. Business model ambayo mama mkunga anapata container ambalo lina vifaa vyote,
Je, ni kwa namna gani maeneo ya vijijini ambayo yanatajwa kuwa na changamoto ya huduma za afya yataangaziwa?
lakini haswa utekelezaji unafanyika mkoa wa Geita katika wilaya ya Geita, na kwa sasa tumeanza na container moja ambayo liko mkoa wa Shinyanga, mji wa Kahama.
Mbali na mradi huo, kliniki hiyo imeazimia kuja na mbinu zitakazohamasisha wananchi kutumia huduma za uzazi wa mpango.
Kwa mara kwanza useme watu wengi walikuwa wana mila potofu, yani wana mawazo tofauti na uzazi wa mpango. Lakini tunavyozidi kwenda tunawaelimisha watu, kwa sababu huwa tunatoka kwenda kwenye maofisi pia.
Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulika na idadi ya watu duniani UNFPA, wakunga wana mchango mkubwa katika kuepusha vifo vitokanavyo na uzazi kwa asilimia 75.
Hili ni wazo zuri sana ambalo litasaidia kwa uzuri mkubwa kabisa angalau kuepusha vifo vya wamama wajawazito. Kama ilivyo kawaida ya kwake rafiki yako Mwewe, leo pia ameruka. Je, unajua amepita wapi? Mimi ni kuombe tuungane na jicho la Mwewe.
Walimu wa shule ya msingi Kingani Bagamoyo, hongereni kwa kuwa na shule nzuri, lakini moja tu linaloharibia. Hebu angalieni ngoma za paredi hizo. Kwa ufupi, wanafunzi wenu hawana ngoma za paredi. Ndiyo, ngoma za paredi hawana, zimetoboka toboka, ziko taabani, virungu vinatumbukia ndani ya ngoma. Ona vile Mwewe hawezi kuona jambo akalidharau hata kidogo. Hebu oneni ngoma hizo, bila shaka mmeziona eh? Hivyo walimu wa shule ya msingi Kingani, kama wanafunzi wenu wakizipiga ngoma hizi halafu mlio wake usisikike ipasavyo, mtawalaumu wanafunzi wenu au mtavumilia tu? Maana haiwezekani ngoma zao zitoboke namna hii halafu mnawalazimisha wazitumie tu. Mwewe anawaomba walimu wa shule ya Kingani, hebu fanyeni mpango wa kupata ngoma mpya kuliko adhabu wanayoipata wanafunzi wenu kwa kupiga ngoma zilizotoboka kama hivi. Hana zaidi Mwewe, ngoma hizo zimetoboka, wanafunzi wanasumbuka nazo. Mwewe amewaonesha, halafu kutoka katika shule hii anaruka Mwewe huyo.
Mwewe naye bwana, mwewe umezidi. Sasa hizo nguo umezionaje mwewe? Haya bwana, lakini hilo ndio jicho la mwewe linaangalia kote na halina dogo, unajua. Sawa, baadaye tutakuwa sote katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa, ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.